Yuboxtv.
Kauli mbiu yetu inagusa ustawi wa taifa kwa kuangalia maboresho ya mfumo wa haki jinai na mchango wa mahakama na wadau katika kuboresha hayo ambayo yanatarajiwa kuhakikisha haki inapatikana kwa wakati. Ustawi wa taifa hutokana na uwepo wa amani, usalama na utulivu, na hivyo kufanya maboresho ya utoaji haki hasa katika upande wa jinai ni jambo la muhimu sana. Ustawi wa taifa hutokana na uwepo wa amani, usalama na utulivu, na hivyo kufanya maboresho ya utoaji wa haki kwa sasa, hasa katika swala la haki jinai. Maboresho haya yanaanzia uboreshaji wa sera, sheria na kanuni kwenye sekta ya sheria na mfumo mzima wa makosa ya jinai nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyoeleza awali, mahakama katika utendaji kazi wake hushirikiana na taasisi au wadau mbalimbali katika utoaji wa haki, na hivyo ili ushirikiano na wadau hawa uweze kuwa wenye tija, ni lazima uboreshaji wa mifumo ya TEHAMA uimarishwe zaidi, na huu utawezesha ushirikishwaji na muunganiko wenye tija, kurahisisha utendaji kazi pamoja na upatikanaji wa haki jinai nchini. Katika karne hii ambayo dunia iko kwenye mapinduzi ya kiteknolojia, mahakama pamoja na wadau wake hawapaswi kubaki nyuma ili kufanya mahakama kuwa ya kisasa zaidi. Na pengine nitoe wito tu na kuwakumbusha kwamba mahakama kwa sasa imepiga hatua kubwa, na kuanzia sasa kesi zote zitasikilizwa kwenye mifumo ya kitehama. Hatutakuwa na kuandika kwa mkono tena, na zoezi hili tumeanza wiki hii tulikuwa tunawaonyesha wadau mbalimbali mifumo hii jinsi inavyofanya kazi, na Jumatatu tunaendelea kuwaonyesha upande wa mashtaka watakuwepo pale ofisini ili waweze kujua hii mifumo inavyofanya kazi.
Mheshimiwa Jaji Mfawidhi, ili kuhakikisha lengo linatimia, wadau wa haki jinai nchini wanahusika katika kusimamia sheria na kuhakikisha kuwa mchakato wa utoaji haki unafanyika kwa wakati, ufanisi na katika mfumo jumuishi wa haki jinai, yaani kubadilishana taarifa kuanzia hatua ya uchunguzi, upelelezi, uendeshaji wa mashtaka na utoaji wa maamuzi. Hivyo basi, kila mdau anao wajibu wa kuisaidia mahakama kutenda haki, na kwa kufanya hivyo mahakama itatimiza jukumu lake katika ibara ya 107A ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Pia malengo ya mahakama katika kurejesha imani ya jamii na ushirikishwaji wa wadau katika shughuli za mahakama zitatimia. Ndugu washiriki, kwa wadau wa mahakama kutimiza sehemu ya majukumu yao, taifa litakuwa na amani, usalama na utulivu, na hatimaye kusaidia ushiriki wa wananchi katika kukuza uchumi wa taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Jaji Mfawidhi, pia naipongeza serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ushirikiano mkubwa inayoonesha kwa mahakama kwa kuboresha na kuimarisha mifumo imara na jumuishi, hususan kwenye eneo la vitendea kazi vya kisasa vya TEHAMA pamoja na uwepo wa miundombinu ikiwa ni pamoja na majengo wezeshi baina ya taasisi za haki jinai. Miundombinu hiyo imeweza kufungamanisha Taasisi za haki jinai kwa kupata taarifa au huduma, yaani mahakama kuwa na uwezo wa kusoma mifumo ya wadau muhimu wa mahakama kama vile NIDA, NPS, RITA na kadhalika. Wito kwa mahakama na wadau. Mheshimiwa Jaji Mfawidhi, ni rai yangu kwa mahakama kutumia vyema miundombinu wezeshi, kwani imegharimu serikali fedha nyingi sana. Miundombinu hiyo itumike kwa malengo yaliyokusudiwa ili kuhakikisha haki inatendeka na kwa wakati.
Yubox TV.
Yubox TV, we empower the future.